Ndugu wa Tanzania, awali ya yote naomba ni wasalimu nikitegemea kwamba mko katika afya njema. Sisi huku Paris pia tuko katika afya njema. Jana pamoja na kuwepo kwa mvua kubwa hapa mjini Paris, lakini tulishiriki kikamilifu katika ufunguzi wa michezo hii. Ni michezo ya 33 ya Olimpiki mpya ambayo itafanyika hapa. Sisi tulishiriki pamoja na mataifa mengine zaidi ya 200 na karibu 205. Ufunguzi ulifanyika katika mto Seine kwenye maboti. Nchi zote zilipangiwa maboti na sisi tulipangiwa boti letu ambalo tulikwenda nalo na kupeperesha vizuri bendera ya Tanzania. Tulianzia kwenye kituo kikuu na kuishia karibu na mnara maarufu wa Paris unaoitwa Eiffel Tower. Na sherehe imekwenda vizuri, tumeshiriki vizuri sana bila kujali kwamba mvua ilikuwa kubwa kubwa kweli kweli, lakini watu wote walisahau, na hiyo ilionyesha jinsi gani ambavyo kwa kweli Olympic ina nguvu ya kutosha. Sasa sisi kama ilivyo timu ya mashindano tutaanza kutupa karata yetu kwa mchezaji wetu wa judo Bwana Andrew Mlugu ambaye ataanza kushiriki tarehe 29 kwenye majira ya huko kwetu ni saa 6 na huku ni saa 5 mchana. Kwa hiyo tunaomba, najua kwamba wale wenye visimbuzi vya DStv, Azam wanaonyesha. Kwa hiyo basi mumwombee kijana wetu ambaye atakuwa anatupa karata ya kwanza, na inawezekana siku hiyo hiyo kwa mchezo wa judo matokeo yake yakajulikana. Mchezaji wetu wa pili ambaye atatupa karata ni mwogeleaji kijana wetu ambaye anaitwa Collins Philip Saliboko. Yeye atashindana Julai 30, kwa maana siku inayofuatia. Yeye atashiriki katika kuogelea mita 100 huru maarufu kama freestyle. Naye siku hiyo tunaomba pia mumwangalie, na pengine dua zenu pia anazihitaji. Mshiriki wetu wa tatu, binti yetu Sofia Latif, yeye atatupa karata tarehe August 3 katika mita 50 pia freestyle, na yeye itakuwa saa 6 za mchana kwa saa za huko nyumbani, ambayo ni saa 5 kwa saa za huku. Hiyo ndio mashindano yao yatakapoanza. Baada ya hapo tunategemea wakimbiaji wetu wa mbio ndefu ambao kwa sasa hivi bado wako Arusha watawasili tarehe 7 tayari kwa ajili ya kujiandaa kushiriki mbio ndefu. Sasa tofauti na miaka iliyopita, safari hii kumekuwa na kitu kinaitwa reverse order. Huko nyuma zilikuwa zinaanza mbio za wanawake siku moja kabla, alafu za wanaume zinamalizia siku inayofuata. Safari hii zitaanza za wanaume tarehe 10. Basi tarehe 10 jioni wanaume watakimbia tukiwakilishwa na mategemeo Gabriel Geay na Bwana Alphonce Simbu. Wao watakimbia tarehe 10. Tarehe 11 mzoefu wa mbio ndefu kidogo Jacqueline Sakilu pamoja na Magdalena Shauri watamalizia tarehe 11, ambayo nayo ndio itakuwa mchezo wa mwisho kabisa katika mashindano ya Olympic ya mwaka huu. Niwatakie kila laheri, tunaomba dua zenu. Asanteni sana.